Mwimbaji wa nchini Marekani Beyonce Ijumaa hii aliwasurprise waliohudhuria katika uwanja wa Shell Energy huko Houston, Texas kwa kuhudhuria mkutano wa kampeni wa mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris, huku makamu wa rais akiendeleza kampeni yake ya urais dhidi ya Donald Trump. Watu maarufu wamejitokeza kumuunga mkono. Waliokuwepo pia kwenye tukio hilo ni pamoja na Kelly Rowland ambaye ni mwanamuziki mwenzake wa kundi la zamani la Destiny's Child, mama yake Beyonce Tina Knowles na msanii wa muziki wa country Willie Nelson. Beyonce alimkaribisha Harris mbele ya umati. Katika hotuba yake ya ufunguzi, mwimbaji huyo maarufu alisisitiza umuhimu wa kipindi hiki cha kisiasa nchini humo na kinavyomgusa binafsi. Tupo kwenye ukingo wa mabadiliko makubwa, wakati wa kihistoria, alisema Beyonce kwenye hadhira hiyo. Siko hapa kama mtu maarufu, siko hapa kama mwanasiasa, niko hapa kama mama, mama anayejali sana dunia ambayo watoto wangu na watoto wetu wote wanaishi, dunia ambapo tuna uhuru wa kuamua kuhusu miili yetu, dunia ambayo haina mgawanyiko. Aliendelea, sote ni sehemu ya kitu kikubwa zaidi, lazima tupige kura na tunakuhitaji. Hebu tufanye hivi, mabibi na mabwana, karibisheni, mkaribisheni kwa sauti kubwa rais ajaye wa Marekani Kamala Harris, alisema. Watu maarufu wengine waliojitokeza kumuunga mkono Harris au kuhudhuria matukio yake ni pamoja na Taylor Swift, Mindy Kaling, Kerry Washington, Pink, Stevie Wonder, John Legend, Patti LaBelle, Julia Louis-Dreyfus, Oprah Winfrey, Jennifer Lopez, Ben Stiller, Julia Roberts na Meryl Streep. Hebu msikilize sasa hapa Beyonce alivyozungumza katika mkutano huo.
H-Town. We are so happy to be standing here on this stage as proud country Texas women supporting and celebrating the one and only Vice President Kamala Harris. A woman who's been pushing for what this country really needs right now: unity. It's impossible not to feel the energy in this room, the positivity, the community, the humanity. We are at the precipice of an incredible shift, the brink of history. I'm not here as a celebrity. I'm not here as a politician. I'm here as a mother. A mother who cares deeply about the world my children and all of our children live in. A world where we have the freedom to control our bodies. A world where we're not divided. Our past, our present, our future merge to meet us here. Imagine our daughters growing up seeing what's possible with no ceilings, no limitations. Imagine our grandmothers. Imagine what they feel right now. Those who have lived to see this historic day. Even those who are no longer physically with us. Imagine all of their sacrifice. The sacrifices made so we can witness the strength of a woman standing in her power, reimagining what leadership is. For all the men and women in this room and watching around the country, we need you. Your voice has power and magnitude. Your vote is one of the most valuable tools, and we need you. Your freedom is your God-given right, your human right. Everybody say Texas. Texas plays a pivotal role to change the course of our future. Texans and Houstonians from Third Ward, River Oaks, Sugar Land, Fifth Ward, Alief, Memorial, Southwest Side, North Side, all the way down to Mo City. We all have a role to play To make this a reality. We're all part of something much bigger. We must vote. And we need you. It's time to sing a new song. A song that began 248 years ago. The old notes of downfall, discord, despair no longer resonate. Our generations of loved ones before us are whispering a prophecy, a quest, a calling, an anthem. Our moment right now, it's time for America to sing a new song. Our voices sing a chorus of unity. They sing a song of dignity and opportunity. Are y'all ready to add your voice to the new American song? Because I am. So let's do this, ladies and gentlemen. Please give a big, loud Texas welcome to the next President of the United States, Vice President Kamala Harris.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.